Kazini. Kumbuka kwamba ulikula kiapo kwa Mungu kwa ajili ya kutumikia wananchi. Jiulize wewe mwanajeshi, ni mwananchi yupi ambaye umemtumikia, ingawa mnalinda vita kwa ajili ya mataifa mengine na mnaona vita ikiwa ndani ya familia yenu, mnashindwa kutatua, mnashindwa kuwasaidia wananchi, alafu mnasema nyie ni jeshi la wananchi. Hebu acheni hayo mambo, acheni kabisa. Wanajeshi, tunahitaji msaada wenu, tunahitaji msaada wenu kwa sababu jeshi la polisi limeshindwa kutusaidia, wanatupiga kama kuku, wanatuua asubuhi, mchana na jioni, na nyie mpo mnaangalia, hamzungumzi. Hebu acheni kuumiza watu, acheni kuumiza watu. Ninaamini ya kwamba kuna wanajeshi wamenisikia hapa, ninaamini kuna askari wamenisikia, kuna CCM machawa mko hapa mmenisikia. Acheni CCM kumaliza roho za watu, acheni. Mmeungana na polisi kumaliza watu, kuumiza watu. Leo hii mtu hawezi kwenda polisi akapata msaada kirahisi, kwa sababu polisi wamekuwa ni chawa wa Samia. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Ninarudia, ninasema CCM hamjawahi kula kiapo na Mungu na ni lazima mtoke. Safari hii mnatoka, yaani sio kana kwamba tunaongea tu kwenye live. Safari hii mnatoka, mnatuachia nchi yetu. Hayo mlioyafanya yametosha, hayo mlioyafanya yamewatosha. Ni wakati wa sasa hivi Mungu kufanya mabadiliko katika taifa lake. Ni wakati sasa hivi Mungu kutupatia kile kinachostahili. Mungu wetu halali wala hasinzii hata kidogo. Kila jambo huwa lina wakati wake. Ukiona umepitia mapito mengi, kuna ushindi mkubwa sana. Sisi wananchi tumepitia mapito mengi tukiamini kuna ushindi.